Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea dalili za minyoo kwa watu wazima. Ndugu yangu, nikuambie kwamba hata watu wazima wana changamoto ya minyoo, ila wengi sasa huwa wanaangalia kwamba zaidi kwa watoto, ila hata sisi tunaweza tukawa na changamoto ya minyoo. Kwa hiyo hapa nitakuelezea dalili za minyoo, lakini pia na namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Kabla mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na dalili hizi, basi shtuka, jua kwamba minyoo imeanza kukunyemelea. Namba moja ni kuhisi tumbo kujaa au kuema gesi mara kwa mara. Tumbo lako linahisi kuhisi gesi mara kwa mara, hiyo ni changamoto ya minyoo. Ni kwa nini? Kwa sababu minyoo hupunguza kasi ya mmeng'enywaji wa chakula ambayo inaweza ikapelekea tumbo kuuma, lakini pia kujaa, lakini pia kuhisi kama linabubujika pia. Hizo ni dalili namba moja kabisa inayoonyesha kwamba wewe una changamoto ya minyoo. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatafuta tiba. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unachunguza, unaenda hospitalini, unacheki. Lakini pia namba mbili ni maumivu ya tumbo yanayokuja na kuondoka. Mara nyingi unakuta unapata maumivu chini ya kitovu ambayo yanakuja upande wa kushoto au kulia. Maumivu yale yanakuja, maumivu yale yanaondoka, yanakuja, yanaondoka. Sasa kama unapitia dalili hiyo, ndugu yangu, shtuka, ni changamoto mojawapo inayoonyesha kwamba wewe tayari una maambukizi au una changamoto ya minyoo ambao utakuwa nayo. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kuchunguza. Namba tatu, kupoteza hamu ya kula au kula sana kupita kiasi. Kwa hiyo zipo aina mbili. Namba moja, ya minyoo huwa inachukua baadhi ya virutubisho, kwa hiyo mwili wako unabadilisha appetite moja kwa moja. Ndio maana unaweza ukahisi au unataka sana kula. Ni kwa nini? Kwa sababu virutubisho vingi vinachukuliwa kwa haraka. Lakini pia pengine unakosa appetite kama itakuwa vitakuwa vimesababisha upotezaji wa virutubisho vingi mwilini. Lakini pia kukonda au kupungua uzito ghafla, hasa kama unakula vizuri lakini mwili wako hauongezeki. Sasa hapa sio tukapata maswali mengi. Kuna wale ambao unakuta unakula vizuri mwili wako hauongezeki, lakini ulikuwa na mwili ambao uko standard na hujajifanyia kupungua uzito, haupo kwenye hiyo program, lakini unaona inapungua haraka, basi shtuka, inaweza ikawa ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto ya minyoo, na unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatafuta tiba mapema. Lakini pia tunasema uchovu, kuwa na uchovu, lakini pia usingizi na kuchoka haraka. Minyoo huwa inaiba moja kwa moja madini kama ayani na kusababisha moja kwa moja uchovu. Ndio maana wengi utasikia anahisi usingizi, yani ukiona wewe mwenyewe unahisi usingizi, unahisi uchovu, hujafanya kazi ya maana au haikuwepo kazi nzito ambayo umeweza kufanya, basi shtuka, hiyo ni changamoto mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto ya minyoo. Lakini pia miemko wa chakula, miemko wa chakula usio wa kawaida. Wengi hutamani sana vyakula vya sukari na wengine hawataki kabisa chakula. Ukiona umekuwa kwenye mwemko either positive au negative, inaweza ikawa ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto ya minyoo. Lakini pia hata kwa watoto hizo dalili unaweza ukaziona moja kwa moja. Lakini pia kuna wale ambao wanawashwa sehemu ya haja kubwa, sehemu ya haja kubwa unahisi kuna miwasho ambayo tunasema ni anus itching, moja kwa moja ni dalili ya pinworms na minyoo midogo midogo. Ingawa pia hii dalili inaweza ikawa mojawapo pia dalili ya kuwepo na bawasiri, lakini ukiona dalili hii pia inaweza ikawa ni minyoo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchunguza, kuangalia kama kuna dalili yoyote ya uvimbe huko ndani, inaashiria moja kwa moja kwamba wewe una changamoto ya minyoo, unatakiwa utafute suluhisho. Lakini pia kuharisha mara kwa mara au choo kubadilika, unakuta choo kinabadilika rangi na kila wengine kinabadilika rangi na wengine unahisi au unaharisha mara kwa mara. Hii ni hatari kwa afya yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula sio mzuri, sio mzima, una changamoto, unakuwa inakupelekea dalili kama hizo. Kwa hiyo ukiona unaharisha, ukiona choo kinabadilika rangi mara kwa mara, shtuka, ni hatari kwa afya yako. Lakini pia kichefuchefu, kutapika au gesi kali, unahisi una gesi kali tumboni, lakini pia unahisi kutapika, unahisi kuchefuchefu, basi dalili hii Moja inaweza ikawepo ni dalili mojawapo inayoashiria kwamba una changamoto ya minyoo tumboni mwako, na hiyo minyoo inakutesa. Unachotakiwa ni kuhakikisha unatafuta suluhisho, unatafuta suluhu na unaondokana nayo moja kwa moja. Lakini pia za dalili za damu ndogo ndogo, ina maana kutokana na mzunguko dhaifu wa damu inaweza kupelekea changamoto ya kupungukiwa na damu moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo ukiziona basi ndugu yangu jua kwamba una changamoto ya minyoo. Tuambie hapo chini kwenye comment ni dalili gani ambayo kwako wewe imekuwa ikikusumbua. Sasa maana yake kitaalamu ni ipi? Kwanza, minyoo hula virutubisho, ndio maana unapata shida. Lakini namba mbili, minyoo huumiza ukuta wako wa tumbo. Moja kwa moja huwa unapata shida kwenye kuta za tumbo. Lakini pia inaleta uvimbe, inaleta gesi nyingi sana tumboni na mwisho inasababisha upungufu wa damu. Sasa kama una changamoto hiyo ufanye nini? Kama umepima una changamoto ya minyoo ufanye nini? Namba moja ni kunywa dawa za minyoo. Unaweza ukajipatia dawa za minyoo ambazo zipo pharmacy, zipo duka la dawa, ni nzuri, mabendazole ipo natoa, ni nzuri sana kabisa, inasaidia kuondokana na changamoto hiyo. Namba mbili, rudia baada ya siku 14 kama una pinworms, na umepima umekwambia una minyoo hao, basi rudia dawa kila baada ya siku 14 ili kujiweka imara zaidi. Safisha mikono yako mara kwa mara ndugu yangu, hakikisha ni safi sana, ni safi na salama. Lakini pia kunywa maji yaliyo safi na salama. Epuka vyakula visivyo oshwa vizuri. Osha chakula chako, hakikisha kiko safi na salama. Hapo ni namna mojawapo ya kuondokana na changamoto hiyo. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.